Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ndugu zangu watu wa Mwanza, kwanza nashukuru sana kwa kampani yenu kwa kujitoa kututhamini mashabiki wenzenu wa Simba. Nashukuru sana. Mimi niko salama, mbavu tu na mnyama za mkono ndo zimetoka. Mimi yote kwa yote tuko pamoja, na bila kuwasahau madaktari wa Kahama wamepambana sana mpaka kuja kuzirudisha rudisha watu, maana watu wamevunjika.
Yes, bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo limeweza kutokea siku ya jana, ikiwa siku ya jana ni tarehe 25 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022, ni tukio la ajali ambapo ajali hii imeweza kutokea ikiwahusu mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wanaotokea Chalinze, yani wekundu wa Chalinze, waliokuwa wanasafiri kuelekea Kagera kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, ambapo ajali hiyo imetokea katika wilaya ya Kahama katika kijiji cha Wendele majira ya saa 8 mchana. Basi inawahusisha mashabiki wa klabu ya soka Simba ambapo waliweza kupata ajali wakiwa na Costa kuelekea Kagera kwa ajili ya kwenda kuitazama klabu ya soka Simba, ambapo shabiki maarufu kabisa anaofahamika kwa jina la Bigi wa Simba kutokea Chalinze naye ni miongoni mwa watu ambao waliweza kudhurika katika ajali hiyo, ambapo ajali hiyo imeweza kupatikana mara baada ya mashabiki hao kupata ajali mbaya sana. Lakini kwa vile mara baada ya ajali kutokea, basi kupitia kwa msemaji ama afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Haji Sunday Manara ameweza kuguswa sana na ajali hiyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: Kwa masikitiko makubwa, Yanga Africa Sports Club inatoa pole kwa watani zetu Simba kwa ajali ya basi lililowabeba washabiki wao waliokuwa njiani kuelekea Bukoba kwenye mechi yao ya ligi kuu dhidi ya Kagera Sugar. Yanga inafahamu kuwa nje ya uwanja timu zetu mbili ni watani wa jadi na tunapaswa kushirikiana kwenye raha na shida. Hivyo kwa uzito mkubwa na kwa niaba ya klabu ya Yanga, nikiwa kama spoken man wa klabu kubwa Yanga Sports Club na mabingwa mara nyingi zaidi wa taifa hili, tunaombea majeruhi wote wapone haraka na warejee katika majukumu yao ya kila siku. Hakika huo ni ujumbe mzito ambao Manara ameweza kutoa. Sasa kama kawaida, kuna shabiki mmoja anaofahamika kwa jina Amkijo akaweza kucomment na kusema hivi: unafiki hautakagi sisi hapo, mabingwa mara nyingi inakuwaje kwenye kutoa pole jamani? Hatutakagi. Manara akaweza kumjibu na kumwambia hivi: nisamee mimi bro, sitaandika tena kwamba Yanga ndiyo mabingwa mara nyingi zaidi wa nchi hii. Nitaandika timu yako ndiyo king wa soka wa muda wote Tanzania. Hopo hutanitusi tena nikiandika hivi, akimaanisha kwamba mara baada ya Manara kuposti ujumbe huu, kuna mjomba mmoja hapa ameweza kucomment na kumwambia kwamba Manara kwa nini haitaje Yanga kama mabingwa mara nyingi wa Tanzania katika ligi kuu. Basi Manara akaweza kumjibu na kusema kwamba asamehe kwa sababu hatomwandika tena na atakuwa akihitaja klabu ya soka ya Simba. Hakika Manara ameweza kuguswa na ajali ambayo wamepata mashabiki wa Chalinze waliokuwa wakielekea mkoani Kagera kwa ajili ya kwenda kutazama mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, na ameweza kuguswa kweli kweli. Ukiangalia ujumbe wako, ujumbe wa Manara ameweza kusikitika sana. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa kile ambacho Manara ameweza kucomment kuhusiana na Simba kupata ajali. Wewe kwa upande wako unaongelea vipi? Nenda eneo la comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.